Na mtazamaji wa Nigaz TV, mwanzoni tulipata nafasi ya kuzungumza na Shetani wa Yanga pamoja na shemeji yake Abdurazak, lakini sasa naona Shetani wa Yanga amekwenda kuvaa mavazi yake ya kazi kwa kudhihirisha kwamba leo Simba atoki. Kwanza nianze na mwenyewe bwana, mambo vipi?
Kwanza mambo poa. Nataka niseme hivi, Watanzania wote mnaonisikia mjue kwamba Nigaz TV ni TV ambayo Mungu kaipa kibali ije fanye mazuri. Watoto wako vizuri, wachana shati wako vizuri. Hii TV ina kibali cha Mungu. Na hata Yesu akishuka, atashukia pale pale Nigaz TV anaposhukia. Kama wewe ni Mtanzania hujaangalia Nigaz TV upati mazuri. Hii ndo Nigaz TV, TV iko vizuri. Mwenyezi Mungu kaishaisaini kitabu cha mbinguni. Tutakuja kwenye point.
Naam, sasa naona mara kwanza uko normal, lakini sasa hivi naona umeenda kuvaa mavazi ya kazi kwa kuadhirisha kwamba Simba nyinyi mko vizuri. Naomba uwatambie kwamba wana Simba leo unakwenda kuwapiga ngapi?
Nawatambia, nataka niwaambieni kwamba Yanga, jezi ya Yanga ina rangi ya kijani ambao ndo spinachi, si hapa, mchicha, suna kijani, ambayo kijani iko kwenye jezi ya timu gani? Timu ya Yanga. Ina maana Mungu anapenda Yanga kuliko kila kitu. Haya ndizi kwani zina rangi gani? Plate number ina rangi gani? Machungwa ina rangi gani? Kiepe chips kikiwa kinauzwa kwenye kabati kina rangi gani? Njano, ambayo njano kwenye jezi ya timu gani? Ya Yanga. Yanga inapendwa na Mungu bana. Pepo yenyewe ina njano. Kwa hiyo na maana angalia michicha, spinach nyingi, na maana kwamba sio mpaka uvae jezi bana. Mimi ndo nimejitoa kafara kuamsha, yani kuongeza washabiki kwenye mitandao wa Yanga. Shetani la Yanga, baba labiat. Kwa hiyo kama wewe ni una mikosi, una nuksi, sio mpaka wewe mshabiki wa Simba. Nendeni kwenye tawi la Yanga karibusu, nuksi zitatoka mwilini.
Naam, asante sana. Huyo ni Shetani wa Yanga, lakini upande wa pili pia tuko na shemeji yake Abdurazak. Bwana, tambo nazisikia?
Nimezisikia bwana, tunashukuru kwa Nigaz TV kwa mara ya pili. Ulinyoji niko peke yangu, sasa niko na shemeji yangu. Nilimwahidi huyu shemeji yangu, nilimwambia nitakukatia tikiti ya 20,000. Hii hapa kadi yake nampa.
Pokea kadi mzee.
Kadi nimeipokea. Huyu namuoa dada yake. Lakini subiri kwanza, wewe kwanza, wewe mimi nimekupa mahali wewe, nimekupa ng'ombe mmoja na mbuzi watatu. Hii kadi ya 20,000 naenda, yani leo Simba atachofanywa hapa. Simba atachofanywa hapa. Simba atachofanywa hapa. Kama Titanic ile meli ilichofanya watu. Simba lazima hapa kwa Mkapa afe. Kwanza Simba sio timu. Simba hata wale watoto wa mama ntilie wale wanaotembeza vyakula wakivaa jezi 11 Simba anawekwa. Simba hakuna mwana Yanga anayependa Simba. Kama wewe unapenda Simba, wewe hauna akili vizuri. Simba sio timu, kule kimataifa inaroga. Ndugu yangu, kama wewe ni mshabiki wa Simba, kwanza nilikuwa nasema hivi, uongozi wa Yanga upite kila nyumba. Uongozi wa Simba utafute madaktari wapite kila Simba, wapite kila nyumba wakapima akili. Simba, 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 Simba nakwambia leo anafungwa mara ya 4. Wewe umenipa kadi. Wewe. Hiyo umenipa.
Nimekupa ukacheki game. Ujue bro.
Amesema kwamba ukipita baadhi ya nyumba ambazo mashabiki wa Simba wanakaa pengine mna matatizo ya akili. Umesikia alichokisema hapa Shetani wa Yanga?
Nimemsikia huyo shemeji yangu. Alafu nikwambie kitu. Kati ya sisi na mashabiki wa Yanga nani asiokuwa na akili? Alimwambia sister, alishakutamka, alisema angekuwa mwanamke maila angemzalia watoto watatu. Hapa leo ninapoongea dada yangu yuko nyumbani, wameachana. Kati ya mashabiki wa Yanga na wa Simba waliokuwa na akili wako wapi? Dada yangu ni mshabiki wa Simba, yuko nyumbani. Game la leo si bro tunashinda, hatuna pressure. Wamekaa wamewaleta mabouncer, wapo ndani hapo wanalinda uwanja, wamekaa ile siku ya tatu, wakae miaka 5. Leo hii anakufa goli 2, nampasua kama navipasua nazi leo. Nampasua kama navipasua nazi.
baadhi Kama nazi vile.
Kama nazi.
Anapigwa kama dufu.
Yani nampiga kama navipasua nazi.
Sawa, mashabiki wa Simba wengine ambao
Sijamaliza. Nilishaahidi, nilikwambia toka mwanzo. Mgunda akishinda game ya leo, Mgunda 500,000 ipo kwangu. Mchezaji wote anaoshinda, kila mchezaji kila goli 50,000 nampa.
Leo hiyo.
Leo. Subiri. Ile mechi ya Kigoma ambao Feitoto alimchinja mnyama bila bismillah. Huyu ana kiwanja. Ngoja kwanza. Huyu ana kiwanja Temeke. Aliaidiana na nani na rafiki yangu kwamba nitakupa kiwanja. Simba alivyofungwa, kwa nini umemkatia nusu kiwanja hujampa chote? Wewe acha njaa, wewe unaongea kitu ukifanye. Sasa sikiliza, kile kiwanja inabidi akichukue, wewe umedili na mwenyekiti. Kwa nini unamkatia nusu?
Sawa, mtazamaji wa Nigaz TV, bado tambo ni nyingi sana kuelekea katika dakika 90 za watani wa jadi Simba na Yanga. Nilikuwa na Shetani la Yanga, lakini pia tuko na Abdurazak shabiki kindakindaki bwana. Mashabiki wa Simba mnaona vibe limepoa, mnaona Yanga hapa kaisha vibe lake. Sioni mkiwa na vibe. Mnasema
Hawa wanakufa mbili brother, hawa wanakufa mbili leo hawa.